Naam, swali nyingine linasema nini siri ya Surat al-Baqara kuisoma kila siku katika nyumba? Jawabu ni kwamba imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la taj'alu buyutakum maqabir fa inna ash-shaytana yafirru min al-bayti alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara, ambayo akaipokea Imam Muslim na Tirmidhi na wengineo. Hadithi hii maana yake msizifanye nyumba zenu makaburi, kwani shetani anakimbia kutoka katika nyumba inamosomwa Surat al-Baqara. Kwa hivyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza watu wasome Surat al-Baqara ili shetani akimbie asipite katika nyumba hiyo. Na vile vile anasema nyumba ambayo haisomwi kabisa Qur'ani ni kama makaburi. Kwa hivyo anatukataza kuzifanya nyumba zetu makaburi kwa kutokusoma kabisa ndani yake Qur'ani. Na anahimiza watu wasome Surat al-Baqara ili wapate kinga na shetani, kwa sababu shetani anakimbia katika nyumba ambayo inasomwa ndani yake Surat al-Baqara. Kwa hiyo hii ndiyo siri, lakini Surat al-Baqara inajulikana ni sura ndefu kabisa, yani ina juzu mbili na kitu katika msahafu. Kwa hivyo pengine si kila mtu anaweza kuisoma yote katika siku moja. Na kwa ajili hiyo maulama wanasema ikiwa mtu hawezi kuisoma yote, basi anaweza kusoma baadhi ya aya zake, na wamependelea zaidi mtu asome kwa mfano zile aya za mwanzo tano kuanzia Alif Lam Mim mpaka wa ulaika humul muflihun. Kisha asome vile vile Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, na zile aya mbili zilizofuata la ikraha fi dini mpaka kauli yake subhanahu wa ta'ala wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kisha asome vile vile aya za mwisho za Surat al-Baqara kuanzia kauli yake subhanahu wa ta'ala lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Asome hii mpaka mwisho wa Surat al-Baqara. Kwa hivyo ikiwa atatosheka na aya hizi, basi vile vile zitakuwa ni kinga kwake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na shari ya shetani biidhnihi Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.